Karibu Elly David Show. Hii ni show ambayo hutokaa ujutie because kuna vitu vingi ambavyo utajifunza katika show hii. Nini ninachoenda kuzungumzia? Kwa nini kizazi chetu ni cha ajabu ajabu? Kwa nini kizazi chetu ni cha ajabu ajabu? Hakuna kizazi ambacho kimekuwa cha ajabu ajabu kama hiki tunachoishi sasa hivi. Hichi kizazi ni cha ajabu ajabu. Na hizi ndio pointi zangu, unaweza ukaongezea za kwako kwenye comment, sio mpaka uchukue za kwangu. Unaweza ukaongezea za kwako kwenye pointi. Usisahau kulike, kushare and kucomment. Asante sana. Tatizo la kwanza tulionalo katika kizazi hiki ni wajuaji. Hichi kizazi tunachoishi sasa hivi ni wajuaji kuliko maelezo. In fact, mtu unaweza ukawa una mimba, usijue una mimba, lakini jirani yako akajua una mimba. Hicho ndio kiwango cha ujuaji hichi kizazi kilicho nacho. Watu ni wanajifanya wajuaji kuliko maelezo. Watu wanajifanya, sasa umbaya zaidi ni kwamba watu wanajifanya wajuaji katika vitu vinavyowahusu wengine, sio kuhusu maisha yao. Nataka niwaambie kwamba unapoanza kufuatilia maisha ya mtu mwingine ni ishara kwamba maisha yako yanakuboa. Ni ishara kwamba maisha yako hayana maana, ni ishara kwamba maisha yako hayana mwelekeo. In fact, ni ushahidi kwamba wewe huna hatima. Maisha yako yanaboa sana. Ndio maana unafuatilia maisha ya watu wengine. Tungekuwa mbali sana kama tungeamua kufuatilia maisha yetu wenyewe kuliko kufuatilia maisha ya watu wengine. Fulani kavaaje? Kala nini? Yupo na nani? Anatembea na nani? Yanakuhusu nini? Yanajenga vipi hatima yako? Yatakusaidiaje? Tunapoteza muda mwingi sana. Hichi ni kizazi cha ajabu. Pointi ya pili, hichi ni kizazi ambacho watu hawapendi kufanya kazi, wanapenda slope, wanapenda kulelewa. In fact, kama wewe ni mwanamke una date na mwanaume, unamvalisha, unamnywesha, anaishi ndani ya nyumba yako, unaenda kazini unamwacha, kila saa nitumie hela, nitumie vocha, nitumie nauli. Nasikitika kukuambia kwamba una date na panya. Hakuna mwanaume wa hivyo, huyo ni panya. Uwe makini, kwa sababu itafika wakati utaishiwa. Mahusiano sasa hivi yanatakiwa yawe tunasaidiana, tunasaidiana, sio mmoja ndio anatoa kila wakati. Nadhani mmenielewa. Vile vile iende kwa wanawake pia. Wanaume wamechoka wanawake ambao wanategemea uzuri wao tu na maumbile yao na mashepu yao bila kuwa na akili kichwani. Ifike wakati wanawake pia muwe mnajiongeza. Usifikiri kwamba wanaume hawapo. Wanaume wapo wengi, tumejaa. Tumejaa kibao, tupo mtaani. Tupo wengi, tena wa maana, watanashati. Ukiona hujachaguliwa ni kwa sababu bado unayestahili hajakuona, kwa sababu haupo katika picha anayoitafuta. Haupo katika picha anayoitegemea. Nadhani mnanielewa. Kwa nini kizazi chetu cha siku hizi ni cha ajabu ajabu? Ndio topic inayozungumzia. Tuende kwenye point yetu ya pili, ya tatu. Hichi ni kizazi cha watu jeuri na wabishi. Hatupendi kusikiliza ushauri. Hatupendi kusikiliza waliotutangulia. Hatupendi kusikiliza watu waliotuzidi miaka. Hatupendi kusikiliza watu ambao walikuwepo kabla yetu sisi. Na nataka ujue wewe msikilizaji kwamba hata kama umesoma vipi, hata kama una degree ngapi, lakini hakuna elimu itakayozidi ya mzazi wako. Hiyo haipo. Haipo. Hakuna elimu itakayozidi ya mzazi wako. Walikuwepo kabla hujazaliwa, walikuona unapozaliwa, wanakujua ndani fika, au mtu yeyote aliyekulea. Kwa hiyo punguza ubishi, punguza ujuaji, anza kusikiliza ushauri. Ndio maana kizazi hiki hakiendelei. Unakuta mtu ana masters, mtu ana madegree, lakini ukimsikiliza maneno yanayomtoka kinywani mwake hayaendani na elimu anayosema alionayo, kwa sababu kuna elements za maisha ambazo amekosa. Kuna misingi fulani ya maisha ambayo amekosa. Ubishi umetujaa, hatupendi kusikiliza ushauri, hatupendi kusikiliza watu wanaotuzidi. Nakumbuka siku moja nilishakutana na mzee mmoja ambaye alikuwa na miaka 95. Na katika mazungumzo yule baba nilimuuliza swali, nikamuuliza kwamba kama Mungu angekupa nafasi ya kukurudisha katika miaka nilionayo mimi, ni kitu gani ambacho ungekifanya cha tofauti? Akaanza kulia machozi. Kilichokuwa kinamliza machozi ni kwa sababu aligundua, alijutia maamuzi mabaya aliyoyafanya. Sasa usiwe kama yule babu. Bado una nguvu, bado una uweza. Chochote unachoweza kukifanya leo, kisisubiri kesho, kifanye leo. Kifanye leo. Leo ndio siku ya matumaini.
Hakuna anayejua kesho. Sasa kuna hao ambao kila siku nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho, nitafanya kesho. Ni rahisi sana kuamka asubuhi ukajikuta una miaka 40. Ni rahisi sana kuamka asubuhi ukajikuta una miaka 50. Ni rahisi sana kuamka asubuhi ukajikuta una miaka 60. Maombi yangu ni kwamba usifike huko ukiwa huna chochote. Usifike huko ukiwa hujatimiza malengo yako. Usifike huko ukiwa ombaomba. Ni aibu. Ni aibu. Ni aibu sana. Ni aibu sana kufika miaka ya kuheshimiwa lakini vijana wanakudharau. Maisha ya kesho tunayaandaa sasa hivi. Hatuiandai kesho. Tunayaandaa sasa hivi. Kwa hiyo kama umekaa huko unasubiria kunitukana na kukomenti ujinga kwenye post yangu, zima data yako, nenda kaangalia movie zako, kwa sababu siongei na wewe. Naendelea. Hiki ni kizazi ambacho kinapenda mapenzi kuliko maendeleo. Yaani sisi tunapenda mapenzi kuliko maendeleo. Unakuta kijana wa miaka 18, 20 wanajua staili zote za kitandani. Muulize una mpango gani wa maisha yako? Hajui. Muulize una plan kufanya kitu gani baada ya miaka 10 au baada ya miaka 5 ijayo? Hawajui. Muulize ni kitu gani ambacho unakitegemea, ndoto yako ni ipi? Hawajui. Hawawezi hata kujiexplain. Hawawezi hata kujiexplain mbele za watu. Na kama ndoto yako hawezi kumtafasiria au kumuelezea mtoto mdogo, mtoto wa miaka 5 akakuelewa, itupe nenda katafute nyingine. Itupe nenda katafute nyingine. Ni ndoto gani isiyoelezeka? It's complicated. Nadhani nazungumza na wewe hapo. Aya, naendelea. Kwa nini kizazi hichi ni cha ajabu ajabu? Pointi yangu nyingine, tunapenda starehe kuliko maendeleo. Hiki kizazi kuna watu kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu wapo kwenye starehe. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu wenyewe ni kunywa pombe. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu wenyewe ni kunywa shisha, kuvuta shisha. Kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu wako machaka, chaka hili, chaka hili, chaka hili. Nyie kazi mnafanya saa ngapi? Kazi mnafanya saa ngapi? Sio wanaume, sio wanawake. Kazi mnafanya saa ngapi? What time do you work? In fact, kama we ni mwanaume upo huko unasikiza video hii, kama huna kazi hustahili kuwa na mwanamke. Hustahili kuwa na mwanamke. Utampa nini? Utamlishaje? Kwa sababu kila unapomtizama mwanamke ni majukumu. Hata Mungu alipokuwa anaumba dunia, cha kwanza alichompa Adam ni kazi, ndio baada yake akamleta Eva. Kwa mwanamke anakuja baada ya kupata kazi. Sasa mnakimbilia kwenye mapenzi bila kuwa na kazi, mwisho mnakuja kuwa mamario. Ni aibu. Mmefanya wanaume wote tutukanwe, mmefanya wanaume wote tuonekane ni kama nyinyi kwa sababu ya maamuzi mlioyafanya. Unaweza kubadilika na unaweza ukaa tofauti. Hilo ni jukumu lako wewe mwenyewe. Kizazi hiki ni cha ajabu sana. Tumemsahau Mungu katika maisha yetu. Tumemsahau Mungu katika maisha yetu. Yaani tunajiona tuna elimu sana, tunaweza kila kitu, tunajua kila kitu. Watu wanaenda makanisani, wanaenda misikitini zikiwa siku za ibada tu. Siku zingine mnafanya nini? Hata kusali hamwezi, hamtaki. Tunajua kila kitu, tunaweza kila kitu. Ukweli ni kwamba kuna kiwango ambacho kipaji chako, elimu yako haiwezi kukuvusha. Unamhitaji Mungu. Yamkini unaweza usinione ninachokisema, lakini haijalishi umesoma vipi, haijalishi wewe ni mwanampira kiasi vipi, haijalishi wewe ni mwigizaji kiasi gani, haijalishi una ndoto kubwa kiasi gani, lakini kuna kiwango ambacho kipaji chako hakiwezi kukuvusha. Unamhitaji Mungu akusaidie. Unahitaji Mungu akusaidie. Wangapi wapo huko nje wanajua kucheza mpira? Mbona hawafahamiki? Wengine waimbaji sio hapo huko mtaani. Where are they? Tumkumbuke Mungu katika maisha yetu, kama maisha yetu yatabadilika. Kwa sababu tunapomwacha Mungu tunajiacha hatima zetu, tunajisahau sisi wenyewe. So, namalizia kwa kusema kwamba kizazi hiki kimebadilika, lakini tunaweza tukabadilika sisi wenyewe. Unajua, mnapoteza muda mwingi sana kugombana na watu. Mnapoteza mwingi sana kugombana na watu wanaowasemea vibaya, watu wanaowateta. Mnapoteza muda wenu. Ukibadilisha maisha yako, ukibadilisha tabia zako, ukibadilisha mwenendo wako, ukibadilisha vaa yako, ukibadilisha maneno unayoyasema na mtazamo wako, watu watabadilika automatically. Watu watabadilika automatically. Watu watabadilika automatically. Kwa sababu watu wanajua Kujua kwamba huyu amebadilika, fulani amekuwa tofauti. Watu wana macho, wanaona. Na kama wanaona mabaya tu, jiulize kwanza ni kwa nini wanaona mabaya, mazuri yako wapi? Kuna watu wengine kusema ule kweli hamwezi mkasaidika, sio kwa sababu hampendwi, ni kwa sababu hamuaminiki. Mtu anajiuliza, nikikupa wewe mtaji utafanya kile ambacho tunakutegemea kufanya ama utaenda kufanya kitu kingine? Sio kwamba hamna watu wa kuwasaidia, watu hawawaamini. Wengine mna tabia mbaya. Mtu anawaza nikikusaidia wewe itakuwaje? Kama ukipata 10,000 tu tabia zako zinakuwa hivyo. Ukipata milioni itakuwaje? Si utatukana kila mtu barabarani? Tubadilike tabia zetu. Bado maisha yanaweza kuwa bora, bado tunaweza tukabadilisha hatima zetu, lakini sisi wenyewe tutakaporudi katika nafasi yetu kama kizazi hiki, kama vijana wa kizazi hiki, maisha yatakuwa tofauti. Wazee wa zamani walikuwa wanaheshimika sana. Ulikuwa unakuta mzee hajasoma, hajapitia shule yoyote, walikuwa wanamiliki ardhi, walikuwa na utajiri, walikuwa na kila kitu, walikuwa na hekima. Angalia vijana siku hizi, unakuta mtu ana degree 5, ana elimu kubwa, hana chochote, amevaa tai tu, lakini hapa kichwani hana hata reasoning capacity. Ukimwambia jielezee, hawezi kukujielezea. Wengine hata kujieleza kwa kizungu hamwezi mkajieleza. Mnataka muwe international. Mnataka muwe international, international ya wapi? Mtaishia kwenda Mbeya tu hapa. Inashangaza sana kwamba unakuta mtu amesoma lakini hata hawezi kujieleza. Mimi ni fulani, ndoto yangu ni fulani. They can't. What is your education kama huwezi kuwa hichi kitu? Mnasoma nini? Wenzenu wanasoma, nyinyi mpo kwenye mapenzi, mpo kwenye vitu vya ajabu, na ndio maana mpo hivyo. So vijana wenzangu, hichi kizazi tunaweza kama tutaamua kuwa tofauti. Tunaweza kama tutaamua kubadilika. Lakini tupunguze mabega yetu haya. Tutumie masikio yetu mawili ambayo Mungu ametupa na huu mdomo mmoja. Mungu ametupa masikio mawili kusikiliza zaidi na kuongea machache. Hiyo ni vice versa. Ukija hapa Tanzania vijana wanaongea, wana maneno. Vijana wanaongea kuliko wanavyosikiliza. And that is our problem. Tusijifanye tunajua sana kuliko waliotutangulia. Tusikilize ushauri wao, utatusogeza mbele. Naitwa Elly David. Usisahau kushare video hii, usisahau kucomment video hii, usisahau kulike video hii. Na mkaribishe na mwingine aje atizame video hii. Tukutane tena kesho katika Elly David Show. Asante sana. Mada itakuwa ni nzuri sana na hautajutia muda wako. Thank you.